Tunaendelea na mada yetu ya part 2. Kwa ufupi, watoto wa watu wengi wadhalilika. Watoto wa watu wengi wadhalilika kwa sababu ya maviaa. Maviaa wengine huwa ni majipu ya upaa, ndio maviaa. Lakini saa nyingine utapata maviaa mzuri, utapata maviaa mzuri kwa tabia, kwa imani, kwa kila kitu. Lakini saa nyingine utapata sumu ndani ya nyumba kwa sababu ya maviaa. Vile anavyomtoa mtoto wa watu, anamsugua maviaa mtoto wa watu. Wengine upata maviaa akasugua watoto wao, wengine upata maviaa akasugua watoto wa watu. Wewe kama umeamua kumuozesha mwanao, basi mwatie jukumu aangalie maisha yake. Na wewe mama, kama mama mzuri mwenye imani, msaidie mtoto wako pate adumishe ndoa yao, maisha yaende mbele. Lakini sio wewe mama, wewe ukimuona mtoto wako ang'ara, pesa za mwanangu zile. Yule kama pesa anakula pesa za mwanao, kile mwanao anachopata kwa yule, wewe mama mwezi kumpatia mwanao kitu kama hicho. My friend, mambo ni kama hayo basi. Ule msichana wa watu anavyomfurahisha mwanao, anavomfurahisha mwanao, ushaelewa? We mama huwezi kumfurahisha mwanao vile anavyomfurahisha mke wake. Tuchieni akili si kina mama, tusiweni mahasidi kwa watoto wetu. Lazima watoto wetu wakioa, wakiamua kuoa, wakisari na mwanamke akizaa, lazima umwate maisha yake, angalie maisha yake na watoto wake. Kama babake yule alivyokupatia jukumu la watoto, nao lazima uangalie maisha yake na watoto wake. Pate wadumishe ndoa, ndio maisha mbele. Lakini sio masaa kila masaa, halo nitakareshe, halo kila masaa mimi ni mgonjwa nini, wamfanya mtoto watu uhasidi, pate mwanao asimwangalie yule. Haifai hivyo. Kina mama, nataka tujirakibisheni. Imani ndani ya roho ni muhimu sana. Imani ndani ya roho ni muhimu sana. Lazima tujitahidini kupita kiasi kina mama. Mwanao akioa lazima wewe nao uwe uko chonjo na mwanao ili wadumishe ndoa yao. Ukipata kitu kidogo wewe hata nipeleke naye mavia yangu. Ukipata kitu kidogo hata nipeleke naye mavia yangu. Lakini sio wewe umuone msichana watu wang'ara, kweli ang'arishao ni mwanao. Na wengine pia utamwona mtu uko kwa ameolewa, lakini pia hana raha ya ulimwengu kwa sababu ule mume yuamtuna tu, na basi yeye si makosa yake, makosa ya ule mama. Mwambie mke wako hivi, mwambie mke wako hivi, mwambie mke wako vile, hivi na hivi, mke wako si mzuri, mke wako hivi na hivi. Yeye na mke wake wenyewe wasikizana. Lakini we mama wataka kutia usuma na usabasi na umbea kumtilole mtoto wa watu ili waatane, wewe kumbe una lengo lako lingine, hutaki yule mwanao aendelee na yule, una mwanamke mwingine umemwekea. Sio vizuri, huko kuunda nyumba ya Mungu. Lazima tujirakibisheni sisi, lazima tujirakibisheni kina mama, lazima tujirakibisheni sisi kina mama, tuwe na imani na watoto wetu. Mtoto wako kama ameoa, muombee Mungu tu wewe. Mungu akudumishe katika ndoa yangu mwanangu. Mungu ape masikizano na mke wako. Mungu apatie mke wako afya. Ha? Musikizane ndio raha ya ndoa. Lakini sio wewe mama uhasidi, umbea, wote una wewe wataka kuunda tu nyumba ya mwanao. Kwa hivyo kumbuke moja tu, ukumbuke moja tu, kama tadinu tudani, kama tadinu tudani. Kwa sababu ukifanya mtoto mwenzako hivyo, ukumbuke na wewe una wako. Na kama huna mtoto mpaka ule ule mmoja, ukumbuke una ndugu zako, utalipiwa tu. Hilo toa shaka. Kwa hivyo mpaka dakika hii ni kuwaombea watoto wetu mambo mema, wakae na watoto na wake zao vizuri. Lakini sio wewe utuwe tu, wewe utuwe tu, utuwe mtoto wa watu tu, wamsugua tu, mtoto wa watu hana raha kwa ajili yako wewe. Kila masaa mtoto analia hivi kupita kiasi kwa ajili yako wewe. Hiyo tabia lazima tujirekebisheni sisi kina mama. Part 2 tunaendelea na part 3. Subirini hapo hapo.